Kesi dhidi ya wakili Paul Gicheru kwenye mahakama ya kimataifa ya ICC iliendelea siku ya tatu leo. Wakili wa mshtakiwa Michael Karnavas akisema shahidi wa kwanza hakutoa ushahidi wa kutosha kuthibitisha kwamba Gicheru alimhonga ili aondoe ushahidi wake dhidi ya naibu wa rais William Ruto na Joshua Sang. Akimhoji shahidi huyo, Karnavas alisema maelezo ya shahidi huyo kuhusu jinsi wakili ama nakili za mawasiliano ya simu yaliyothibitisha kwamba aliagizwa kuondoa ushahidi wake zilifutwa hayawezi kubainishwa.
Document, which is zero.
Wakati wa siku ya pili ya kumhoji shahidi nambari P0800, wakili wa Paul Gicheru Michael Karnavas alimtaka shahidi huyo kufafanua madai yake kwamba nakili za mawasiliano kuhusu jinsi alivyoagizwa kutupilia mbali ushahidi wake dhidi ya naibu rais William Ruto na Joshua Sang zilifutwa.
You would accept what's in this investigative report that during this period of time, they're trying to contact you and you're coming up with these reasons. And I'm not suggesting that you weren't sick, but for some reason they weren't able to meet up with you, right?
If he asks questions that you do not remember, tell him that you do not remember. Tell the court that you do not remember. Then they will guide you. Just come down and answer your questions.
Akipinga vikali ushahidi wa shahidi huyo, Karnavas alitilia shaka uadilifu wake.
Opportunity to correct his record by showing him documents and cajoling him in some ways as to what the right answers might be. That's the point that I'm trying to make. That's the point I will argue. And that's why I think, in part, this person, along with for other reasons that we have shown, is not to be believed.
Wakati wa kikao cha leo, Karnavas alielezea kutoridhishwa na hatua ya kuahirisha vikao vya kesi dhidi ya Gicheru mara kwa mara, kutoa fursa kwa vikao vya faragha wakati alipokuwa akimhoji shahidi nambari P0800.
It's important to get this on the record in front of the people in Kenya and around the world. He's come here, he's made allegations. I'm well aware of his need for protection. But let's not turn this into a trial where it's not public.
Ben Chumba, Darubini.